Mungu,
Mungu,
mwabudu Mungu, mwabudu Mungu.
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Jesus. Heshima
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
na kuheshimiwa ni wewe, ni wewe Bwana,
Mungu,
wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe
na utukufu ni wewe, ni wewe Bwana,
Mungu,
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima
wastahili heshima, heshima Bwana.
zote.
Hakuna mwingine
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
wa kulinganishwa na wewe, na wewe Bwana,
Mungu,
wa kuabudiwa
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe
na kuheshimiwa ni wewe, ni wewe Bwana,
Mungu,
wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe
na utukufu Yesu ni wewe, ni wewe Bwana,
Mungu,
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima
wastahili heshima, heshima Bwana.
zote.
Yahweh, hakuna mwingine wa kulinganishwa nawe, na wewe, na wewe Bwana.
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
Umesema wewe jina lako liko liko, niwe Mungu,
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu.
Juu ya fahamu zetu, wewe
Mungu, unatupandisha utukufu hadi utukufu.
hadi utukufu, wewe
Mungu, ukisema ndio, nani awezaye kupinga?
oh,
Hakuna. Umesema wewe jina lako liko liko, iwe Mungu, unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Mungu, unatupandisha utukufu hadi utukufu, ndiwe Mungu. Ukisema ndio, nani awezaye
Mungu kwa maneno ya kinywa chako.
Mungu
Mwambie Mungu asante kwa ajili ya mwaka huu, e Bwana.
unawapa nguvu wanyonge na wadhaifu.
Yes, Lord. Wewe Mungu peke yako Bwana.
Mungu
Jesus.
unawanyeshea mvua wema nao waovu. Mungu, mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe?
Wakulinganishwa na wewe
Mungu,
ndio Bwana.
nani mwenye nguvu wa kusimama mbele zako?
Hakuna oh,
Mungu, uzima wetu Baba uko mikononi
mikononi mwako wewe.
mwako. Iwe Mungu,
Yes, Lord. Ndio Bwana.
unawapa nguvu Baba wanyonge na wadhaifu.
Oh,
Mungu,
hakuna kama wewe Bwana.
unawanyeshea mvua wema nao waovu.
Ndio Bwana, ndio Bwana. Asante Mungu wa rehema na neema.
Mungu,
Ndio Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe?
Jesus, Jesus. No one like you, Jesus.
Mungu,
Yes, Lord. Ndio Bwana.
nani mwenye nguvu wa kusimama mbele zako?
Mama mbele zako wewe
Hakuna wa kuabudiwa
wa kuabudiwa, kuheshimiwa
na kuheshimiwa ni wewe, ni wewe Bwana, wa kupewa sifa
wa kupewa
na utukufu. Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima, heshima Bwana. Yahweh, hakuna mwingine wa kulinganishwa nawe, yeye na wewe Bwana.
wewe
Kanisa pekee wa kuabudiwa na kuheshimiwa ni wewe, ni wewe, wa kupewa sifa
ndio Bwana. Sauti wa kupewa
na utukufu ni wewe, ni wewe Bwana.
utukufu ni wewe. Oh,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima, heshima. Hey, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe
oh.
Mungu.
Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako takatifu. Tumeimba ya kwamba anayestahili kupewa sifa na kuabudiwa na kutukuzwa ni wewe peke yako Mungu. Maana kama si wewe tusingekuwa jinsi tulivyo leo. Asante kwa zawadi ya uhai, uzima tulio nao, familia, watoto, afya, kila ambacho Mungu umetupa, tunakushukuru Mungu. Ndio maana tumeimba Bwana, anayestahili kupewa sifa, anayestahili kutukuzwa ni wewe mwenyewe Mungu. Tunakushukuru kwa kutupa neema ya kuingia nyumbani mwako asubuhi hii ya leo. Mungu, hata sasa umetusaidia katika neema yako.
Basi Mungu, achilia neema yako katika neno hili, ukalifunue wazi, lipate kusikika na kueleweka, e Bwana, kwetu sisi tulioko hapa na wale ambao wanafuatilia kwenye mtandao. Mungu wa neema na rehema, tunaungana wote kwa pamoja, mioyo yetu tunaileta madhabahuni pako, utupe chakula hiki cha uzima. Nijalie mwanao na mtumishi wako nipate kusema neno lako sawasawa na vile ulivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo. Na watoto wa Mungu wote tuseme amen. Hiyo amen haijatosha, sema amen kubwa. Pigia Yesu makofi ya ushindi kabisa. Naomba uketi kwenye uwepo wa Mungu wetu. Neno lako Yesu linanipa uzima, nikifika nitaimba, umeniponya. Najiona kuwa mnyonge, najiona kuwa mnyonge, nguvu i kwako. Neno lako, neno lako e Yesu, linanipa uzima, nikifika nitaimba, umeniponya. Zaburi ya 11 mstari wa 3. Zaburi ya 11 mstari wa 3. Maandiko yanasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Mathayo mtakatifu sura ya 6 mstari wa 33. Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Na Mungu alibariki neno lake. Wanaoamini katika neno la Mungu tuseme amina. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa tena siku mpya, siku yetu ya 8 ya mfululizo wa maombi ambayo tumekuwa nayo hapa kanisani tangu Jumapili iliyopita. Kwa hiyo tumebakiza siku 4 katika siku zetu 12 ambazo zimebeba msingi wa mwaka wa 2023. Kila siku moja tulipokuwa tunamaliza maombi jioni, tulikuwa tunasema Januari, Februari, March, mpaka jana tulipouombea mwezi wa 7 kwa maana ya siku ya 7. Na leo jioni tutakuwa na maombi tena kwa ajili ya familia zetu. Wale waliokuwepo jana wanakumbuka tuliangalia juu ya changamoto zinazokabili familia, na ni sehemu ya mambo ambayo yanaweza yakakurudisha nyuma kwenye safari yako ya kwenda mbinguni, lakini pia kwenye safari yako ya hapa duniani. Moja ya matatizo makubwa au moja ya vitu ambavyo vinaweza vikakurudisha nyuma ni changamoto unazokutana nazo kwenye familia.
Hakuna familia isiyo na changamoto, na hauwezi kumaliza changamoto zote za kifamilia. Lakini Daudi anasema, nitayainua macho yangu niitazame nini? Milima. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana aliyezifanya mbingu na nini? Na nchi. Kwa hiyo tunapoomba, hatuombi kuziondoa changamoto, kwa sababu hatuwezi kuziondoa, ila tunaomba kwa sababu mbili. Moja, ili Mungu atutie nguvu tuweze kuzikabili changamoto. Lakini mbili, zile changamoto ambazo zinataka kubadilika kuwa matatizo. Kuna tofauti kati ya changamoto na matatizo. Zile changamoto ambazo zinataka kubadilika kuwa matatizo, Mungu atuondolee ili matatizo yasitupate. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana tumeomba kwa staili tofauti tofauti, na leo tutakuja kumalizia hicho kipengele cha namna ya kuiombea familia. Kesho tutaanza kuombea jambo lingine siku ya 9. Kesho tutaomba juu ya eneo lako la kazi, pamoja kama ni kazi ni biashara, eneo lako lile ambalo ndio mlango wako Mungu aliyoutumia kwa ajili ya kukupa maisha au uchumi wako unatokea hapo. Kwa hiyo niendelee kukualika na kuhimiza kuja madhabahuni kwa Mungu. Mara kadhaa tumekuwa tunasema ni muhimu Mungu akiwaita hivi madhabahuni kwenu, mje msikie. Kanisa hili linajaa kila siku tunapokuja kwenye semina, lakini kuna watu wanatoka mbali kule Cathedral, wengine wanatoka Nkuhungu, wengine wanatoka huku Nzuguni, wengine wanatoka Msalato kule, wanakuja kwenye semina. Ni aibu sana kama wewe hapa mpaka leo haujaja hata siku moja. Hiyo ni aibu na sio sawa kabisa. Mungu amekuita, usije ukasema mwaka huu sijui ukoje koje. Ukikataa kuja, Mungu alishakuita na analo neno kwa ajili yako. Kwa hiyo ukikataa, Mungu anakuwa ameshamaliza kazi yake. Asubuhi ya leo nataka kuzungumza juu ya msingi, ufalme wa Mungu na haki. Msingi, ufalme wa Mungu na haki. Tumesoma maandiko, Zaburi ya 11 inazungumza mambo mawili makubwa. Inasema misingi, lakini pia inazungumza juu ya haki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini hii Mathayo, Yesu anapozungumza juu ya umuhimu wa kuacha mambo mengine, anasema hakuna anayeweza kutumikia mabwana wawili, kwa sababu atamchukia huyu na kumpenda huyu. Kwa hiyo anasema kwa sababu hiyo msisumbukie maisha, tule nini, tufanye nini, tufanye nini. Mwisho anasema katika mambo yote utafuteni kwanza. Hebu sema kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye huo mstari unazungumza ufalme na haki. Kwa hiyo tukiioanisha hii mistari yote miwili kutoka kwenye ile Zaburi na Mathayo, tunagundua mambo mawili yametajwa kwa sehemu moja. Kule kumetajwa ufalme na haki, na hapa umetajwa ufalme na haki. Haleluya. Nataka kusema nini hapa? Nataka kusema hivi. Ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu ndio msingi wa maisha ya mtu. Ufalme wa Mungu ndio msingi wa maisha ya mtu. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, tufundishe kuomba kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuze, ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno ufalme wako uje, nilifundisha asubuhi nikasema, unaposikia tunasema ufalme wako uje, haimaanishi utauona ufalme wa Mungu ukija sasa hivi kwamba sasa ufalme huu huo unakuja. Sehemu nyingine Yesu akasema msiutafute ufalme huku na kule, ufalme uko ndani yenu.
Anapozungumza juu ya ufalme wako uje, anamaanisha kwamba kile kinachofanyika kule mbinguni kwa ajili ya leo, basi hapa duniani tunataka kifanyike vile vile kama kinavyofanyika wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna tofauti kati ya kusema ufalme wa Mungu na kusema ufalme wa mbinguni. Ukisema ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni ni mambo mawili tofauti. Ukisema ufalme wa Mungu unamaanisha utawala pamoja na Mungu au Mungu mtawala. Na ukisema ufalme wa mbinguni, hebu sema ufalme wa mbinguni. Nenda tu kwenye maandiko utakuta sehemu nyingine nasema ufalme wa Mungu, sehemu nyingine nasema ufalme wa mbinguni. Ukiona anasema ufalme wa mbinguni, anazungumzia eneo linaloitwa mbinguni na ufalme kwa maana ya kingdom au uwezo au utawala wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu alimuumba mtu kwa sura na mfano wake? Mungu alimuumba mtu kwa sura na mfano wake. Sababu mojawapo ni ili kwamba mambo yanayotokea mbinguni, mambo yanayoendelea mbinguni, huyu anayeishi duniani anayeitwa wewe au mimi aweze kuyatimiza, kwa sababu anakuwa sio mgeni tena, bali ni mwenyeji, kwa sababu ni ana sura na mfano wa Mungu aliyoko mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuharibika kwa msingi, kuharibika kwa msingi, akisema kama misingi ikiharibika, maana yake ni kuharibika kwa mahusiano yaliyopo kati ya wewe na ufalme au wewe na Mungu. Narudia tena, lile neno linasema hivi: kama misingi ikiharibika, kama misingi ikiharibika. Unasema nawezaje kuharibu msingi au msingi unaharibikaje? Ni hivi, Mungu alituweka duniani kwa staili ambayo msingi wetu, maisha yetu yamejengwa kwenye msingi wa ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hili jengo, uwezo wa kuendelea kusimama jinsi lilivyo leo ni kwa sababu ya msingi uliowekwa chini. Ikiwa msingi uliowekwa chini hauwezi kulibeba hili jengo, basi uwe na uhakika siku moja hili jengo linabomoka. Saa yoyote jengo linabomoka. Kwa hiyo mwanadamu yoyote anayeishi duniani, maisha yake, msingi wake ni ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie maisha yako. Mwangalie usoni. Kama analala unaruhusiwa kumpiga kofi la uso. Hebu tupungiane kama tuko pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Maisha yetu, mwenendo wetu, kuenda kwetu, kuishi kwetu duniani, msingi wa maisha yetu ni ufalme wa nani? Kwa lugha nyingine, sisi ni matokeo. Sisi ni matokeo ya ufalme wa wapi? Mungu alivyokaa akasema na tufanye mtu. Alipokaa akasema na tufanye mtu, yalikuwa ni mawazo ya ufalme. Juzi nilikwambia unapotaka kufanya mambo duniani yafanikiwe, huwezi kuyafanya peke yako. Mungu naye alipokuwa anaumba mtu hakuzungumzia, hakusema na nifanye, alisema na tufanye, akionyesha wingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliposema na tufanye mtu, Ni agenda, ni kikao cha ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo uwepo wako wewe na uwepo wangu mimi huku duniani ni kwa sababu tumetokana na ufalme wa Mungu. Kanisa, haleluya. Haleluya kanisa. Ukijenga nyumba, mafundi wanapojenga msingi, akili yake yote kila siku wanapochimba, wanautoa mchoro kutoka kwenye makaratasi, wanauweka kwenye ardhi. Lakini akili yao, hii kitu hii itabeba kinachokuja hapa juu. Mungu alipokuweka duniani ni sehemu ya utawala wa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni sehemu ya utawala wa ufalme wa Mungu. Mwanadamu kuishi duniani ni kama vile ofisi ya rais inafanya uteuzi wa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kule kwenye makabrasha ya ofisi ya rais, makatibu wakuu wale wanaangalia wanaoshughulika na ofisi ya rais na mambo na watu wa TAMISEMI, wanasema okay, huu mkoa una changamoto gani? Hebu ni nani tunaweza tukamweka hapa? Anasema huyu bwana huu unahitaji mtu ambaye yuko vizuri kwenye siasa. Huyu bwana unahitaji mtu ambaye ana utulivu fulani. Huu mkoa huu bwana, watu ni wakorofi, tupeleke mwanajeshi. Hapa bwana ni hapa mkoa huu tunapakana na nchi ambayo tunaweza tukapata shida, hapa tupeleke askari. Mungu alipoona duniani ameumba kila kitu, akasema kwa dunia hii niliyoiumba lazima nitengeneze atakayefanana na mimi, anayeitwa mwanadamu. Mwangalie jirani yako tena. Unajua na aka kamvua, alafu na sauti yangu ilivyo nzuri, kuna watu wanalala taratibu. Yaani kama tunawabembeleza vile. Yaani mtu anakuangalia. Yaani Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukawekwa wewe hapa kama mwakilishi wa ufalme wa wapi? Kwa hiyo Biblia inaposema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, maana yake tafuta asili yako. Tunaelewana watu wa Mungu? Jengo likipata shida, labda limeanguka au kumepata crack, wanaokuja kufanya tathmini wanaangalia kwanza hivi msingi ulikuwaje? Ulikuwaje? Kwa hiyo unaposikia Biblia inasema utafuteni kwanza, umeona Yesu kwenye hayo maandiko ukisoma kutokea ule mstari wa 25 pale, anazungumza vitu vingi, mle nini, mvae nini, anatoa mfano wa maua, si nini, anazungumza mambo ambayo tunayatafuta huku duniani, vile tunavyoenenda huku duniani. Anasema haya yote sawa, Baba yenu wa mbinguni anajua mnayataka, lakini sheria ya kuyapata haya yote ni ufalme kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wananielewa ninachokisema? Kwa hiyo ni namna gani ya kuutafuta ufalme wa Mungu? Ziko njia nyingi za kutafuta ufalme wa Mungu. Njia mojawapo ya kutafuta ufalme wa Mungu, kujiweka kwenye maombi. Kwa sababu maombi ndiyo mlango pekee wa kumsikia Mungu anasemaje. Kuutafuta ufalme wa Mungu hauoni kwa macho. Ufalme wa Mungu ni kitu cha kiroho, unasikia, unasemeshwa kwa njia ya maombi, kwa njia ya neno, kwa njia ya ibada, kwa njia ya sadaka, kuutafuta ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Kama unauliza swali hivi, na utafutaje ufalme wa Mungu? Ndio nakwambia maombi, ibada, sadaka. Ibada, sadaka, maombi. Umesikia? Hizo ni kanuni. Jinsi gani mtu anaweza akautafuta kwanza ufalme wa Mungu? Ombeni nanyi mtapewa. Wapi? Kutokea kwenye ufalme. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nini ufalme? Kwa nini tuutafute ufalme? Nimekuambia jibu kubwa kabisa, kwa sababu ufalme Ndio msingi wa maisha yetu. So unapoanza mwaka kama hivi, hii ni Januari, na huu mwaka una miezi 12, una siku 365, si utakuwa na robo au na nusu, lakini tunafahamu hivyo. Tunapoanza mwanzoni, maandiko yanasema utafuteni kwanza. Hebu sema kwanza, mwanzoni. Kwa hiyo hakuna jambo Mungu analitaka saizi mwanzoni zaidi ya mwanadamu kutafuta nini? Ufalme. Na kwa nini tutafute ufalme wa Mungu? Kwenye hilo group la kwamba ni msingi, ndani yake kuna nini? Kuna nini kwenye ufalme wa Mungu? Au kwa lugha nyingine, kuna faida gani katika ufalme wa Mungu? Asubuhi nilizungumza moja. Ngoja nijitahidi kama nitaweza kuzungumza tatu. Lakini ya kwanza, ndani ya ufalme wa Mungu ndio kuna ratiba ya maisha. Shejo. Unazaliwa lini, unaondoka lini duniani? Ndani ya ufalme wa Mungu kuna ratiba. Ukisikia mtu ameondoka kabla ya wakati wake, kuna shida kati ya yeye na mahusiano yake na ufalme wa Mungu. Maana yake mbinguni wakasema, jamani, huyu ngoja tukatishe ratiba. Bwana asifiwe. Narudia tena, ratiba. Ratiba maana yake muda na kinachotakiwa kufanyika katika muda. Ratiba, kuingia kwako na kuondoka kwako. Hebu ngoja tuangalie Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21. Faida za ufalme wa Mungu. Ayubu anasema hivi, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko nikiwa uchi vile vile. Na hapa ndipo tunaposema lile neno, Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana na libarikiwe. Lakini anasema nilitoka tumboni mwa mama yangu nitarudi huko. Hebu sema nitarudi huko. Anazungumzia ratiba ya kuingia na kutoka. Kwa hiyo mwaka huu wa 2023 kuanzia Januari mpaka Disemba, ufalme wa Mungu unajua shida tulionayo, tunatafuta sana maisha ya mazoea. Kinachotufanya tunaharibu misingi ni kwa sababu tunaishi kwa mazoea. Yaani umezoea tu kwamba okay, mwaka jana nilifanya hivi, okay, na mwaka huu nafanya hivi, nafanya hivi. Yaani unaenda kesho, naenda kazini, hauulizi, haupati nafasi ya kuomba, haupati nafasi ya kukutana na Mungu, haupati nafasi ya kukaa kwenye ibada na ukasikia Mungu anasemaje kuhusu kesho. Maana yake unafanya kazi nje ya msingi. Kwa nini watu wengi sana mambo yanaharibika miaka kwa miaka? Ni kwa sababu watu wengi wanataka kuishi mwaka huu kama alivyoishi mwaka jana, na kwa sababu hiyo anajenga nyumba kwenye msingi wa mwaka jana. Sio kama mnanielewa. Nasema hivi, ni kama vile mnataka kujenga jengo lingine, alafu mnabomoa hili, mnapandisha hapa hapa kwenye msingi huu. Mwaka jana umebomoka tarehe 31 mwezi wa 12, umeisha. Kwa hiyo mwaka huu inabidi utafute msingi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Wengi sana wanajenga vitu vipya vya mwaka juu ya msingi uliochakaa. Kwa hiyo anakuwa na mawazo yale yale, ana fikra zile zile, ana mtazamo ule ule, hatafuti kitu kipya. Na kwa sababu hiyo, kama hayataharibika, Mungu akikuhurumia sana, atayafanya maisha yako kuwa vile vile. Ndio maana watu wengi maisha hayabadiliki, kwa sababu hapa mwanzoni tunakosea. Hapa mwanzoni mwa mwaka hatuna nafasi ya kumtafuta Mungu. Mwanzoni mwa mwaka, mwanzoni mwa mwaka unakimbizana kama huko Disemba.
Kama uko mwezi wa 10, kumbe hapa Mungu anachotaka, tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Mwaka unapoanza, kila mtu amewekewa haki yake. Kila mtu, you have the right to live. Una haki ya kuishi. Una haki ya kuongezeka kama tulivyoumbwa. Akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Una haki ya kuzaa, una haki ya kuolewa, kuoa, una haki ya kuishi, una haki ya kula na kunywa, una haki ya kulala mahali pazuri, una haki ya kuendesha gari nzuri. Hizo zote ni haki zako. Lakini haki yoyote inapatikana au inaweza kusimama ikiwa msingi uko imara. So wengi tunakosa haki zetu kwa sababu msingi hauko sawa. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Jibu jepesi, mwenye haki atakosa haki yake. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Narudia tena, msingi wa maisha yetu ni ufalme wa Mungu. Kwa maandiko yanaposema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, maana yake tafuta msingi. Hapa ndio nakueleza kilichoko kwenye msingi. Bwana asifiwe. Jambo lingine ambalo tunaweza tukalipata kwenye ufalme wa Mungu kwa haraka, jambo ambalo tunaweza tukalipata kwenye ufalme wa Mungu, components, vitu gani ambavyo vinapatikana ndani ya ufalme wa Mungu? Ufalme wa Mungu umebeba mahitaji sahihi kwa wakati na majira sahihi aliyokupa Mungu kuishi. Ufalme wa Mungu umebeba mahitaji sahihi kwa wakati na majira sahihi aliyokupa Mungu kuishi. Kwa lugha nyingine, wewe unahitaji nini katika umri huu? Ufalme wa Mungu una majibu. Kwa lugha ya swali ni hivi: unatakiwa kufanya nini katika umri gani? Kwa sababu sio kila umri unatakiwa kufanya kila kitu. Hebu tupungiane. Mwangalie jirani yako, mwambie una umri gani sasa hivi. Mwangalie usoni, muulize sasa hizi una umri gani? Alafu mwambie unajua katika huo umri unatakiwa kufanya nini? Kuna watu mambo wanayoyafanya hayaendani na umri wao. Hebu tupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umri wa kutafuta, kuna umri wa kutumia, kuna umri wa kuwekeza, kuna umri wa kupumzika. Sasa kuna watu umri wa wakati wa kutafuta wao wanapumzika, wakati wa kuwekeza wao wanakula. Maandiko yanasemaje? Kwa kila jambo kuna majira. Mmenielewa? Wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna, wakati wa kukusanya, wakati wa kutawanya, wakati wa kupenda, wakati wa kuchukia. Simeiona hiyo Mhubiri? Hiyo maana yake ni kwamba hutakiwi kufanya kila jambo kila wakati. Kuna wakati na kuna jambo la kufanya. Wako wazee hapa, wakati ambao mnatakiwa mpunguze baadhi ya majukumu na muanze kuangalia maisha yataendaje baadaye. Saa hizi nyie ndio mnapigika kama kijana mdogo, matokeo yake unakufa haraka. Hebu tupungiane jamani, kuna umri havikubali hata ufanyeje. Yaani kuna umri mgongo unakuwa kama kitanda kile kukuchi, kukuchi. Yaani saa yoyote yaani huwezi kujua mzee ataamka asubuhi au. Kwa hiyo ni siri ya ufalme. Ndani ya ufalme wa Mungu unakupa maelekezo kwamba mwaka huu 2023 mwanangu, 1 2 3 basi. Wale waliokuja kwenye semina niliwaambia, tunapoiombea njia yetu katika dunia hii, moja ya kitu ambacho tunaangalia sana katika mwaka huu, napita njia gani, natakiwa kufanya nini? Kwa sababu ukijichosha kwa mambo mengi ambayo sio ya kufanya saa hizi, utachoka. Biblia inasema kina Petro, kama mnakumbuka, Yesu alipokwenda kuwatembelea baharini pale kwenye ziwa Genezareti, akawaambiaje? Akaambia Petro, chombo chako kinaweza kikanipeleka?
Akasema ndio. Akaingia. Wakaondoka, wakaenda, wakahubiri Injili. Wakati wa kurudi, Biblia inasema Yesu akawaambia shusheni nyavu. Si mnakumbuka? Nisikilize vizuri, najua unalijua hili jambo, lakini kuna kitu nataka nikwambie hapa. Petro akasema, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku. Sio kama unanisikia. Tumefanya kazi ya kuchosha usiku, lakini kwa neno tutafanya nini? Waliposhusha walipata au hawajapata? Sasa kama ni kwa neno la Bwana unaweza ukashusha nyavu ukapata samaki. Kilichowafanya wakakesha usiku kucha ni nini? Si wangelala afu asubuhi wakamsubiria Yesu. Wakaenda wakavua samaki basi. Kuna watu mnafanya kazi ya kuchosha mwaka mzima. Mwaka mzima unafanya kazi ya kuchosha kwa sababu gani? Kwa sababu saa Yesu anakuita ili akupe neno. Kumbuka, mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila. Huwezi kuishi. Maana yake neno ni maisha. Hili neno unalolipata kila siku, leo siku ya kwanza, leo siku ya pili, hili neno unalolipata kila siku ndio maisha yako. Maisha yanakuwa na shida, na maisha tunafanikiwa kwa kubahatisha bahatisha sana, kwa sababu kiwango cha neno ni kidogo kuliko kiwango cha juhudi zetu. Kwa hiyo hatuna msingi. Mwangalie jirani yako. Nimesema muangalie, alafu mshtue kwa unavyotaka wewe. Kama unampiga kipepsi, sawa tu. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Msisitizo wangu, msikimbie kimbie mwanzoni mwa mwaka. Laiti kama Petro angetulia akasema, usiku hatupati samaki, tuenzetu tukalale, asubuhi tutaenda. Alafu wanakuja asubuhi wanakutana na Yesu, wanafanya kazi ya Mungu, wanarudi wanapata samaki waliowatafuta usiku kucha. Kumbe yafaa tu kukaa na Yesu vizuri mwanzoni. Kumbe unahitaji tu neno hapa mwanzoni mwa mwaka. Kumbe unahitaji tu kuomba hapa mwanzoni mwa mwaka. Kwa sababu baada ya haya maombi ya mwanzo wa mwaka ndio unafunuliwa kujua mwaka huu ukoje. Yaani faili la mwaka huu. Hebu muulize jirani yako, una faili la mwaka huu? Mwangalie usoni, mwambie una faili la mwaka huu, yani la kwako unalo. Mnajibu kipendwa, Bwana unajua njia zetu anazijua Mungu. Yesu anasema Roho atawapa habari ya mambo yajayo. Sio swala la Mungu, ni wewe na uhusiano wako na Roho Mtakatifu kuijua kesho ikoje. Haya mambo ya kujibu kipendwa, haya unajua Bwana, maisha yetu yako mikononi mwa Mungu Bwana. Ndio maana Mungu anakuita kwa sababu maisha yako yako mikononi mwake. Usiseme maisha yetu Bwana Mungu ndio anajua kila kitu. Anajua, ndio maana anakuita. Tunaishi kwenye dunia ambayo ni rahisi sana kuharibu msingi wako. Tunaishi kwenye dunia ambayo ni rahisi saa yoyote chochote kinaweza kukupata saa yoyote usivyodhani. Si mliona jana ile ajali imetokea kule Morogoro, nilisema jioni hapo. Wale watu wametoka hapa Dodoma wanaenda Dar es Salaam. Tena wengine ni wadogo kabisa, nimeona binti mmoja ni mwanajeshi. Ajali inatokea, watu wanakufa pale pale pa Januari. Tumezoea tunaombaga mwisho wa mwaka, tunasema unajua mwisho wa mwaka ajali nyingi. Aya, mtu anakufa Januari. Tena katika hali ngumu. Fikiria familia inamsubiri Dar es Salaam na Jumatatu ofisi inamsubiria Dodoma, alafu anakatika. Maana yake maisha yetu anytime anything can happen. Right, kama huyu mtu angesikia rohoni usisafiri, asingesafiri na ajali asingeipata. Lakini utasikia saa ngapi kama unaenda na ratiba zako? Huwezi kusikia. Na nielewa ninachokisema. Mungu kwanza, mengine yanaweza yakasubiri. Mungu kwanza, kwa sababu yeye anajua kesho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho kwa leo, tujiandae kwa ibada ya tatu ya ufalme wa Mungu.
Ufalme wa mbinguni una nguvu ya kushinda vita iliyoko duniani dhidi ya falme na mamlaka za ufalme wa giza. Ufalme wa Mungu una uwezo wa kushinda vitu duniani, au una nguvu ya kushinda vita iliyoko duniani dhidi ya falme na mamlaka za ufalme wa giza. Tunaishi kwenye dunia Paulo aliyosema vita vyetu sisi si juu ya damu na nini na nyama. Anasema ni falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na jeshi la pepo wabaya. Na anasema nguvu yetu ni katika Roho au katika Bwana. Kwa hiyo duniani tuna vita, lakini siri ya kuishinda vita iliyoko duniani ni mahusiano yako na ufalme wa Mungu. Kwa sababu nguvu ya kushinda falme na mamlaka zilizoko duniani inahitaji ufalme. Eliya alipokuwa anapambana na miungu ya Baali, nisikilize vizuri hii kitu itakusaidia sana. Eliya alipokuwa anapambana na vita ya wale manabii wa Baali, manabii wa Baali walikuwa ni manabii kutoka kwenye ufalme mwingine ambao sio ufalme wa Mungu huyu. Alilazimika kuomba msaada kutoka kwenye ufalme wa wapi? Wa Mungu. Kwa hiyo tendo la sadaka aliyoichukua Eliya na kuchinja na kuweka juu ya madhabahu, lile tendo la sadaka lilishusha moto kutoka mbinguni, na ule moto haukuwepo duniani. Ule moto ulitoka kwenye ufalme wa mbinguni ili kupambana na miungu ya Baali. Kwa lugha ambayo nataka nikueleweshe kirahisi wewe mpendwa, duniani kuna miungu, duniani kuna falme nyingine. Huwezi kushindana na ufalme wa giza kama hauna mahusiano na ufalme wa Mungu. Wangapi wananielewa? Uko kwenye ofisi mnazofanyia kazi, usiku na mchana kuna watu wanaitaka nafasi yako. Usiku na mchana kuna watu wanapambana kwa habari ya biashara unayoifanya. Usiku na mchana kuna watu wanapambana na kuambia mahali popote kwenye taasisi kuna watu wa ufalme wa giza, kuna watu wa ufalme wa nuru. Kinachopiganwa pale ni vita iliyopo kati ya watu wa ufalme wa giza na watu wa ufalme wa Mungu. Watakaoshinda sio wenye Mungu mkubwa, watakaoshinda ni wenye mahusiano mazuri na Mungu wao. Wangapi wananielewa? Narudia tena. Narudia tena. Kwenye ofisi tunazofanya kazi, kwenye biashara tunazofanya, kwenye miji tunayokuwa hapa, nyinyi watu wa Arusha Road, mimi nimewahubiria kwenye hii madhabahu tangu mwaka wa 2016, sorry. Mnakumbuka miaka ile nilikuwa nakuja hapa nawaambia watu wa Dodoma, saa inakuja mji unabadilika. Kama mnakumbuka waliokuwepo, mji unabadilika, wageni watakuwa wengi kuliko wenyeji. Njooni kanisani wenyeji. Saa hizi ndio kinachotokea humu ndani, wanakuwepogi wageni wa Dodoma wengi kuliko wenyeji. Lakini si niliwaambia toka 2016. Wanaokumbuka wanakumbuka nilikuwa nahubiri hapa. Katika mji kama huu wa makao makuu ya nchi, kama vile ambavyo makao makuu ya nchi yamehamia Dodoma, basi hapa pia kuna makao makuu ya wachawi. Ndio maana siku zinavyozidi kwenda, upinzani ni mkubwa kwenye kazi yako, upinzani ni mkubwa kwenye mambo yako, kwa sababu kiwango cha nguvu uliyoiapply kabla ya makao makuu kuja Dodoma ni tofauti na kiwango unachotakiwa kuwa nacho sasa hivi. Sisi tunazunguka huko mtaani, tunaelewa tunachokuambia. Hizo njia panda zote za Dodoma hizo, yani watu wanafanya mambo usiku. Wewe unapita tu, mate yamemwagika hapa, asubuhi umechelewa kuamka, unawahi ofisini. Wenzio wameanza. Sasa narudia ile pointi yangu. Tunapokuwa kwenye biashara, kwenye mji kama huu, tunapoishi huko mtaani, tunapofanya kazi ofisini, kuna watu wa ufalme wa giza na watu wa ufalme wa nuru. Ni kama moto na maji, au barafu na vuguvugu.
Vinawindana, kila kimoja kinataka kumpiga mwenzie. Barafu linataka maji ya vuguvugu yawe ya moto, na maji ya moto yanataka barafu liyeyuke. Ndio tunavyoishi duniani. Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki. Sasa nasema hivi, katika mazingira kama haya, atakayeshinda sio mwenye Mungu mkubwa, atakayeshinda ni yule mwenye mahusiano mazuri na Mungu wake. Ndio maana kuna wachawi wanachukua vyeo na wewe bado ni Mkristo, uko pale pale, hauna hicho cheo, kwa sababu ya nidhamu alionayo kwa Mungu wake. Ndio maana kuna watu wana nguvu za giza na uchawi na uganga hapa mjini, wanafanikiwa kwenye biashara, lakini Wakristo wanapigika kwa sababu ya uhusiano wetu na Mungu. Wengi wamekaa tu, unajua bwana, tunaishi kwa neema, kwa neema. Nataka nikwambie, neema haikufanyi uwe mzembe. Neema inakubidisha. Mtu wa kwanza aliyepata neema anaitwa Nuhu. Biblia inasema Nuhu akapata neema machoni kwa nani? Kwa Bwana. Alipopata neema, nini kiliendelea? Alienda kutafuta mbao na misumari na kufuata maelekezo ya Mungu kuijenga safina. Nuhu angesema mimi nina neema, sihitaji kujenga safina, angekufa na waliokufa. Kwa hiyo kuishi katikati ya neema ni kujibidiisha kwa Mungu wetu, ni kuitika wito. Kanisa, Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? Mmenielewa ninachokisema? Utafuteni kwanza wapendwa, Januari hii mpaka tarehe 31, anza kwanza na Mungu. Tafuta kwanza, Mungu ndio anajua kesho itakuwaje. By the way, hata haya maombi tunayofanya sio kwamba unashinda siku nzima hapa kanisani. Unakuja mwishoni mwishoni saa 11 huko, 12, saa 1 umemaliza. Just that, hicho tu. Utafute kwanza ufalme wa Mungu, pendwa. Ufalme wa Mungu ndio msingi wa haki tunazostahili. Mtoto yoyote mwema na anayemsikiliza baba yake, siku baba anagawa urithi, huyu mtoto atakuwa wa kwanza kupata urithi mzuri. Mmenielewa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Isaka pamoja na kwamba alikuwa anataka kumpa mzaliwa wa kwanza, lakini alipewa Yakobo kwa sababu ya ukaribu wa Yakobo na familia. Esau alikuwa akishawinda mawindo, akishabwaga haonekani. Yakobo ndio anajua, mama vyombo ngoja nioshe, mimi nitapika. Baba anaumwa, peleka taulo, baba akaogeshwe, yuko pale. Ile presence ya Yakobo ilimpa haki ya uzaliwa wa kwanza. Muulize jirani yako leo, Mungu akichagua mtu wa mbele mbele kwa baba yake, mwangalie usoni basi jirani yako. Nimesema muulize, hivi leo Mungu akichagua mtu ambaye yuko mbele mbele kwa baba yake, na we upo? Anasemaje? Neema ya Bwana itanipa tu. Ombeni nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu siku hii ya leo, kila mtu ambaye ulioko hapa na wale wanaotufuatilia kwenye mtandao, ujumbe wangu mkubwa naotamani, hautafanikiwa kwenye kiwango Mungu anachotaka ufanikiwe kama hauombi mwanzoni mwa mwaka. Hatuombi kwa sababu tunataka kuomba, tunaomba kwa sababu ni sheria ya ufalme msingi. Katika maombi tunaweza tukatengua mauti. Katika maombi tunaweza tukaiona ajali. Katika maombi tunaweza tukaisafisha njia iliyoharibika. Katika maombi tunaweza tukawasaidia watoto shuleni wakafaulu. Katika maombi ndoa yako iliyotakiwa ivunjike mwaka huu haiwezi kuvunjika. Katika maombi biashara ambayo ilitakiwa ife haiwezi kufa. Katika maombi. Kwa nini? Ni sheria ya ufalme kuutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Mmenielewa watu wa Mungu? Simama kwa miguu yako. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima.
Amesema mwenyewe, haleluya. Utaishi ukitazama, tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Oh, amesema mwenyewe, haleluya. Utaishi ukitazama uzima wa daima, haleluya, kwake Yesu utauona. Ukimtazama tu, ukimtazama tu, haleluya, wokovu pekee wa Bwana. Tazama, oh, ishi sasa, oh, kumtazama Yesu. Oh, amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa upendo wako na huruma yako. Ninajua ya kwamba Baba unanipenda, ndio maana unasema na mimi kwa staili hii mwanzoni mwa mwaka. E Baba wa rehema, angalia moyo wangu, angalia na nafsi yangu, uone e Bwana kile kinachonizuia kukimbilia kwako kwanza. Naomba unisaidie. Moyo wa jiwe ufanye kuwa moyo wa nyama. Mazoea mabaya, e Yesu wa rehema, niondolee kwenye huu mwaka, nitengeneze kwa upya. Tengeneza moyo wangu kwa upya, finyanga moyo wangu kwa upya, nifanye kuwa ninayesikia, nifanye kuwa ninayeelewa yale unayoyasema. E Baba wa rehema, nisiwe msikiaji tu, nipe kutenda sawa sawa na mapenzi yako. E Mungu wa huruma, mchana wa siku ya leo niko tayari kuijia madhabahu yako. Kila kilichojipanga ili kunizuia, katika jina la Yesu, kiondoe mbele yangu, kiondoe mbele yangu, maana umesema hayo mengine yanaweza kusubiri kwanza, lakini ufalme wako unaniita sasa, unanihitaji sasa hivi. E Baba wa rehema, wiki hii ya mwisho ya haya maombi, fungua moyo wangu, fungua hatua zangu, nisikose hii neema katika jina la Yesu.